Allahumma salli alayhi. Sasa robo dakika bwana, robo dakika. Kaka Changwalu, vipi? Mbona unamsemesha kaka yangu shekhe wangu Mziwanda? Mimi nataka niongee naye leo, na yeye naye atakuja ataongea baadaye, lakini naanza kuongea mie. Tulikutana tarehe 12 mwezi huu wa 8. Naona anaanza kutupa mikono eh? Ehe. Tukaongea kuongea wakati ninamuomba kuhudhuria katika hadhara hii, akaniambia ni sababu gani imepelekea msiweke shughuli kesho kutwa tarehe 13. Nikamwambia tarehe 13 utashindwa kuongea kwa sababu mimi wewe nakujua kaka yangu, wewe sijui mnaona anavyoshika, sijui anavyoshika kofia, mnielewa? Kwa hiyo anakwenda, nilikuwa naye ndugu wangu, nenda kamkumbushe, mkumbushe kwa vitendo. Sasa leo sisi kasida yetu ina mambo mawili. Hatutoacha kushambulia kwa sababu mmewasikia Nuri mabwana, mmewasikia Sheikh Kaini. Watu walikuwa wakiniandikia message itakuwaje, na mimi nikawaambia kwamba mtasikia. Lakini wakati mtunzi Muhammad Muhi akitunga kasida, nikamwambia weka sauti ya huzni mara mbili, mwekee Sheikh Mziwanda kwanza huzni yake kidogo. Kwa hiyo hii kasida yetu na sehemu kidogo itakuwa na huzni huzni kidogo, lakini Waislamu mwaka huu ni mwaka wa huzni kiukweli kabisa. Tumefiwa na mashehe zetu, hili ni swala la wazi. Lakini sisi kama familia ya Muhia, familia ya Thanawia, tumefiwa na mama yetu mzazi. Nikamwambia mdogo wangu Muhammad, weka huzuni ya pili kidogo, lakini hatutoacha kushambulia pamoja na huzuni. Swallu ala nabi. Basi mimi nafikiri kaka, nimekufungulia mlango utakaopata nafasi ya kuongea kusalimia ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndio nishamaliza.
Zaliwa nabia, ulimwengu unacheka kwa nuru kutuenea. Waislamu watemeke, tumswalieni Mtume kwa kishindo.
صلوا على النبي، صلوا على النبي يا عمر، صلوا على النبي.
BABDEO Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.